Swali la kwanza anauliza muulizaji, ninaweza wekeza kwa Treasury bonds ama ununuzi wa hisa katika NSE?
Swali hili lililoulizwa ni swali linafungamana na mambo ya biashara. Anauliza ndugu yetu, je, naweza kuwekeza, yani kuinvest katika treasury bonds au katika hisa zilizoko katika makampuni yaliyoko chini ya NSE. Na NSE ni ufupisho wa kusema Nairobi Stock Exchange. Ni shirika ambalo au taasisi ya kifedha ambayo inakusanya makampuni mbalimbali yaliyoko ndani ya taasisi hiyo, ambayo kampuni hizo ndani yake zinafanya biashara za kuwekeza kupitia kwa hisa ambazo zinatokamana na kampuni hizo. Na swali hili la biashara linafungamana na swali la mwisho la darsa ya hadithi, pia lilikuwa upande wa biashara. Na baadhi ya ikhwa tulikuwa nao jana waliomba kadhalika leo ili tupitie kidogo katika masala tena ya yale ya biashara tuliyozungumza jana, mambo ya sarf na masala ya change, na vipi kwamba ile change inaingia katika muamala wa riba. Kwa hivyo baadhi ya ikhwa wakaomba kwamba tuendelee kidogo tena kuelezea swala hili ili lizidi kuwa wazi, ndipo tuweze kuingia mbele katika swala la leo. Na swala la leo kama mlivyosikia pia la kwanza linahusu biashara. Kwa ufupi tena kabisa, tukija katika masala ya sarf, yale ambayo tuliyagusia jana, ni masala kama tulivyotaja jana, masala ambayo yanajulikana kwa fuqaha, wala sio masala mageni, bali ni masala ambayo yametajwa katika vitabu vya fiqh mbalimbali katika mlango wa sarf. Na pengine kule kwamba baadhi ya ikhwa au wengi katika ikhwa swala hili limeendelea kuwatatiza mara kwa mara au kukosa kulielewa vile linavyotakiwa, labda ni kutokamana na kutofahamu vyema mlango wa muamalat kwa jumla. Kwa sababu tukiingia kuzungumza masala ya sarf katika bai'i au katika muamala, halitokuwa wazi somo hili au masala haya kama lau tungekuwa tumeingia katika somo la muamalat kuanzia mwanzo, tukashika kitabu al-buyu', tukaingia katika masala ya muamalat na biashara na ahkam za biashara, tuje katika aina za biashara, kisha tuje katika mlango wa sarf. Tukishaingia katika mlango wa sarf, alafu tuzungumze sheria zilizoko ndani ya mambo ya sarf, yani ahkam. Na hiyo ni barabara ndefu kwa hakika, lakini ndio njia ambayo ingeliwezesha Waislamu wengi kuelewa masala haya kwa undani kuliko kama hivi ambavyo imetokea kwamba tuliyagusia kwa juu juu, ikapelekea wengi katika ikhwa hawakuweza kuelewa masala haya yanakwenda vipi. Wengine wakaanza kushangaa vipi inaingia riba na ni chenchi kwa imebakia, kutokana na ufahamu wa wengi katika Waislamu kama tulivyotaja jana, ya kuelewa kwamba riba ni mpaka kuweko na ziada katika mali. Lakini jana tulibainisha kama tulivyosema kwamba kwa wanazuoni au fuqaha hawaielewi riba kwamba ni nyongeza peke yake, bali riba inapatikana kadhalika katika sura nyingine ambayo inaitwa sura ya nasa au sura ya nasia. Sura ya nasa au nasia ni ile sura ambayo ndani yake kuna kuchelewesha kwa mmojawapo wa mibadala miwili. Riba aina hii baadhi ya ulama kama vile Shafi'ia wanaita kadhalika riba al-yad. Riba nasa au riba al-yad, wanakusudia kwamba inapotokea mubadala ya iwadhi mbili, yani vitu viwili vinavyo ambavyo Waislamu wafanyabiashara wawili wanaobadilishana, ni lazima katika sheria za biashara lazima yale mambo mawili yawe yadan biyadin, mkono kwa mkono. Jambo ambalo linaitwa kwa fuqaha kadhalika wanalitambua kwa neno taqabudh. Taqabudh. Na hii ni hukumu nyingine katika ahkam al-bay' na sarf. Kwa hivyo miongoni mwa sheria za sarf ni kupatikaniwa kwa taqabudh, kwa maana kwamba ikiwa taqabudh haikupatikaniwa, ikatokea kwamba mmoja wa yale mawili yaliyobadilishwa kati ya wafanyabiashara wawili, lau litacheleweshwa, litapelekea katika riba nasa, kwa sababu iwadh mmoja imechelewa kupokewa. Kwa hiyo hapa tunazungumza masala ya sarf. Sarf kwa wanazuoni inatokea kwa sura mbili. Kuna sarf ya umla ila umla ukhra. Sarf mathalan ya dinar ila dirham, kama vile unapobadilisha dola kwa shilingi, shilingi kwa dola. Hii ni sarf ya umla ila umla. Lazima kupatikaniwe katika aina hii ya sarf, kupatikaniwe taqabudh. Kwa maana kwamba ukienda kubadilisha dola, Lazima uhakikishe kwamba yule anayekupa shilingi amekupa shilingi zako kamili zote. Lau atakupa shilingi 10,000 kabakia shilingi 1000, akakwambia sasa hivi hii 1000 sina, lakini si wewe waswali msikiti wa Luta dhuhuri na mimi nitaswali dhuhuri hapo, tutaonana, nitakupa shilingi 1000 yako. Hii sura wanazuoni hawakhtalifiani kwamba hii ni riba na saa, kwa sababu ile 1000 ilicheleweshwa kukabidhiwa yule anayestahiki 1000 ile kuikabidhi. Lau itabaki ile 1000 katika mkono wa yule aliyetoa dola, haiwezi 1000 ile ikaitwa kwamba ni amana imebaki kwake. Akaambia basi ina neno, wewe acha hiyo 1000 katika mfuko wako, mimi nakuamini utanipa baadaye. Mayajuz. Sura ya pili ya sarf ni umla ile ile, lakini wewe umeomba sasa katika sarf hii umeomba vigawanyiko vya vile pesa, vigawanyiko vya zile pesa. Kwa mfano umetoa shilingi 1000, unataka shilingi 100 ya 1000, kwa maana upawe shilingi 110 au shilingi 50 20. Hii ni sura ya pili. Bimaana lao yule mfanyi biashara au yule mwenye kubadilisha sarf, mwenye duka au atakayekuwa yote yule, akakupa shilingi 900, kabaki 100, akakwambia hii 100 nitakupa baadaye. Hii sura ya sarf. Ikitokea kwamba kuna 100 imecheleweshwa, hii 100 itaingia katika riba na saa, kwa kucheleweshwa kuipokea ile 100. Kwa hivyo riba hapa ni riba ya kucheleweshwa, si riba ya nyongeza. Na hapa ndipo palipotokea utata kwa ndugu zetu wengi kwamba hawakuelewa vipi masala haya inakuwa riba na ni chenchi imebakia. Sasa tukiongeza katika masala haya mambo ya bei. Sasa sura nyingine tulionayo ya chenchi. Sura ya kwanza ya chenchi ni umetoa 1000, wataka chenchi pesa ndogo ndogo ukapewa 100 100, lakini umepewa 900, imebaki 100. Ikibaki ile 100, 100 iliyobaki ni riba na saa. Sura nyingine iliyofanana na sura hii ni sura ya bei inayokuja pamoja na sarf. Bimaana umekwenda kununua bidhaa dukani, bidhaa yenyewe ni shilingi 100 au 200, imebaki 800. Mwenye duka hana 800, akakupa shilingi 700, akakwambia imebaki 100, nitakupa baadaye. Sasa kwa fuqaha hawaitofautishi baina ya hii sura na sura ambayo tumeitaja hivi punde sasa hivi ya kubadilisha umla kwa ile ile, lakini wataka pesa yake ndogo. Yule aliyetoa 1000 akapewa 900, akaambiwa 100 irudie baadaye, ni riba na saa. Vile vile mwenye duka alipokuuzia mkate au maziwa, chenchi yako ikawa shilingi 700, hana, akakupa shilingi 600, akakwambia 100 njoo ichukue baadaye. Sura hii na sura hii kwa wanazuoni haina tofauti, ni sura moja ya kwamba chenchi imebakia, isipokuwa tu kama kwamba hapa kumetokea bei maa sarf na hapa imetokea sarfu peke yake. Sasa ipo rai nyingine wanazuoni ambayo imelitizama swala hili kwamba hapa si swala la sarf halingii, ni hapa kuna masala ya amana, kwa maana kwamba sasa ile pesa ambayo yule mwenye duka hana, yule aliyenunua atamwambia mwenye duka basi mimi nakuachia hiyo amana, kwa maana kwamba inakuwa ni wadia, na wadia ni aqd. Na tukishaelewa kwamba wadia ni aqd, na wanazuoni katika swala hili wamelileta kwa upande wa nia, wamesema kwamba itajuzu kukubaki kwamba ile pesa iliyosalia, ile change iliyosalia inaweza kubaki kwamba ni amana au wadia, kwa sababu nia yako ulipokwenda kwa mwenye duka haikuwa nia ya wewe kutaka change, nia yako ilikuwa ni kununua bidhaa. Wa hadha sahih, ni kweli, lakini imefungua mlango mwingine wa aqd ya wadia, na wadia kadhalika ni aqd. Na ile pesa iliyobaki kwa mwenye duka iliyoingia katika aqd ya wadia pia ilikuwa hukuitilia nia kwamba hii ni aqd ya wadia ulikuwa waitaka, kwa maana kwamba ulitoka nyumbani hukuwa na nia ya kwamba wataka kuingia katika aqd ya wadia na mwenye duka. Sasa kama ambavyo aqd sarf ikakataliwa kwamba ilikuwa hakuna nia ya sarf, hata hii aqd ya wadia pia ilikuwa haina nia. Vipi aqd ya wadia iliingia bila nia, aqd sarf iliingia ikatolewa bila nia? Kwa hivyo hadi masala tahtaji la bahth. Kwa anayesema kwamba nia ya sarf ilikuwa hakuna na tunaingia katika aqd ya wadia au ile pesa inakuwa ni amana, tumwambia mwenye duka wacha kwako amana, maana yake ni wadia, aqd alwadia, lakini nia yake ilikuwa haipo ulipotoka dukani. Wewe ulitoka kwa nia ya kununua bidhaa peke yake, mathalan, kwa wale wanaoyashikanisha masala haya bi aniyat. Kwa hivyo inafungua mlango mwingine wa bahth katika masala haya. Ndio maana tukawaelezeni kwamba itakuwa ni bora na aula kwa Muislamu inapotokea katika muamala kama huu, ili kutoka katika khilaf kama hizi za wanazuoni, aula na bora, maadamu waweza kuchukua change, bora uchukue change yako, kama qala ahlul ilm, kama qala ahlul ilm. Kwa hivyo na khiari mbili. Khiari ya kwanza, waweza kumwambia mwenye duka waweza kutoka kwenda kutafuta change, mimi niko hapa hapa, itakuwa hujavunja sheria ya muamalat, kwa Sababu bado uko katika majlis al-bay', bado uko katika majlis al-aqd, hujaondoka. Na yule ambaye mwenye duka umemtuma wewe umemfanya ni wakili wako wa kukutafutia sarf pesa ndogo. Kwa hiyo waweza kutafuta chenchi kwa mwenye duka mwenziwe jirani hapa na pale, akakuletea ili uweze kupata chenchi yako kamili. La, ikiwa huna, waingia katika sura nyingine ambayo inaitwa bai'u dain, al-bai'u bidain. Kwa hivyo utamwambia mwenye duka, kwa vile huna chenchi kamili na mimi sitaki kuingia katika masala ya khilaf ya kilimo au kuingia katika mukhalafa mathalan ya kwamba kuna chenchi iliyobaki sikuichukua na ikawa ni uwezekano wa kujifungulia mlango wa riba anasa, riba ya kucheleweshwa, ni afadhali uache mimi hili iwe ni deni, huu mkate utakuwa ni deni kwangu, mimi nitakuletea pesa yake baadaye ikiwa wewe huna pesa ndogo. Na kwa hivi Muislamu atakuwa ametoka katika masala haya kwa mojawapo wa njia hizi mbili. Idhan al-hal al-awwal ni atume mwenye duka kwenda kutafuta asarf, na mnunuzi au yule anayenunua almushtari mazala waqifan fi majlisi al-aqd, au aichukue bidhaa ile kwa ufahamu ya kwamba hii ni aqd bidain, itakuwa imetokamana na masala haya. Kwa hivyo inshallah nadhani kwa maelezo haya ya ziada ambayo nimeyataja yatakuwa masala haya yamezidi bayana na tawdih inshallah taala. Al-akharun wazi inshallah. Swali liloulizwa katika kikao cha leo ni masala ya treasury bonds. Je, inafaa Muislamu kuwekeza katika treasury bonds na kadhalika katika NSE, yani Nairobi Stock Exchange? Na haya ni maswali mawili tofauti. Kwa swali la kwanza ni hukumu ya Muislamu kuwekeza, yani kuinvest katika treasury bonds. Treasury bonds maana yake ni bonds, yani securities, karatasi za security, documents za security zinazotoka kwa serikali, zinatolewa na Central Bank of Kenya. Wanatoa karatasi za mikopo kuomba mikopo kutoka kwa wananchi. Maana ya treasury bond maana yake ni wananchi private wanaikopa serikali, serikali inahitajia pesa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi, serikali inatoa document, inakwambia kwamba document hii chukua, inaitwa bond, utupe mkopo, kisha ukifika wakati wa maturity, yani wakati kwamba ule mkopo sasa umefikia kulipwa, serikali inakulipa. Sasa serikali kukulipa inategemea aina ya ile bondi uliochukua, kwa sababu serikali inatoa bondi aina mbalimbali. Kuna bond inayotoka inayoitwa price bond ya treasury, na price bond ni bond ambayo ndani yake imewekwa faida. Price ni faida, yani interest. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ni muharram, kwa sababu imeingia ndani yake katika muamala wa riba. Kwa hivyo ni kama umeikopesha serikali na serikali baadaye ikulipe pamoja na ziada ya riba. Wa hadha muharram bila shaka. Aina nyingine ya bond ambayo inaweza ikamtatiza Muislamu kiasi fulani inaitwa zero coupon bond. Na kama hivi tamko mnalolisikia zero coupon ni kwamba haina interest, interest yake ni zero. Sasa ukisikia hili tamko Muislamu anaweza kutatizika kidogo, akaona pengine labda kwa sababu hakuna riba imeitwa zero coupon bond, basi itakuwa inafaa bond hii Muislamu kuwekeza ndani yake, sababu serikali haikupi interest. Lakini hukumu yake kadhalik muharram, ma yajuz. Limadha? Kwa sababu ingawa hii bond ya zero coupon haina interest, lakini serikali inakupa hii bond ikiwa discounted. Ma maana discounted? Kwa maana ya kwamba sio kwa ile bei iliyoko katika face value ya ile security au ile bond, ambayo kadhalika katika lugha ya finance inaitwa nominal value. Kwa hivyo kutakuwa kuna tofauti ya bei. Tutoe mfano. Kwa mfano serikali itakwambia nunua hii bondi mathalan labda kwa shilingi bondi face value yake, yani thamani yake imewekewa shilingi 10,000. Lakini wewe kwenda kuinunua bondi ile unainunua kwa shilingi 8,000. Ikifika wakati wa maturity serikali itakulipa shilingi 10,000 ile iliyoandikwa, inaitwa nominal value au face value. Kwa hivyo unaona kwamba hii bond ilikuwa haina interest, imetoka kwa jina la zero coupon, sio ile price. Hii ni zero, haina interest kabisa, zero interest. Lakini kwa sababu ya tofauti ya nominal value au face value ulinunua kwa bei ya chini, lakini serikali inakulipa kwa ile nominal value ambayo ni ya juu. Kuna tofauti ya bei, wewe ukapata faida. Sasa hii faida ulioipata ni faida ambayo inakwenda kinyume au inaambatana na msingi ulioko miongoni mwa misingi ya mlango wa riba, ambao unasema kwamba msingi huo Muislamu akiutekeleza ameingia kwenye riba. Ma hiya alqaida? Qaida ni msingi. Msingi unasema katika sheria, kullu qardhin jarra naf'an fahuwa riba. Kila mkopo unaoleta manufaa ni riba. Ukamkopesha mtu na mkopo ule ukakupa manufaa, hiyo ni riba hata kama haina interest. Kwa hivyo interest ni swala lingine, manufaa ni masala mengine. Kwa hivyo hapa katika hii bondi ya pili, hapa kuna manufaa umepata. Umepata faida, umepata manufaa. Ingawa kulingana na ule muamala ulivyo kulikuwa hakuna riba. Kwa kutokana na haya ambayo tumeyaeleza, inadhihiri kwamba kuwekeza katika treasury bond za serikali ma yajuz, wallahu a'lam. Sehemu ya pili la swali kwamba kuwekeza katika NSE, na NSE tumewaambia ni kwamba ni ufupisho wa Nairobi Stock Exchange. Nairobi Stock Exchange ni taasisi ya serikali. Taasisi ya kiserikali iliyoko chini ya mwavuli wa CMA, na CMA maana yake ni Capital Markets Authority. Hii taasisi ya NSE inakusanya mashirika mbalimbali ya kufanya biashara. Kila shirika ambalo hisa zake ziko public, hisa zake zinapatikaniwa kwa watu kuzinunua katika biashara, zinaitwa public listing. Yanawekwa mashirika hayo chini ya Nairobi Stock Exchange. Sasa mtu yoyote anaweza kufanya biashara na kampuni yoyote iliyoko katika Nairobi Stock Exchange NSE. Hapo katika taasisi hiyo utapata kuna Safaricom, utapata kuna makampuni mbalimbali haya tunayojua ya katika mambo ya biashara mbalimbali zote, mabenki yote takriban yako hapo katika NSE na mengineo. Sasa Muislamu anapouliza je, nafaa kuwekeza katika NSE? Ili swala bado halijakamilika. Kwa sababu ni lazima itambidi asonge mbele, aeleze ijulikane katika NSE unawekeza na shirika gani. Sababu NSE yenyewe huwezi kuwekeza katika NSE. NSE ni taasisi inayokusanya mashirika. Sasa unawekeza katika shirika lipi la NSE au katika kampuni gani iliyoko katika NSE? Na hapa ndipo palipo na jawabu. Kwa hivyo ikiwa utawekeza, utainvest katika shirika ambalo biashara zake zote ni za halali, ina bidhaa inayonunua ni ya halali, bidhaa inayouza ni ya halali, harakati zake za kibiashara, business activities zote ni halali. Na makampuni haya yapo, sio kwamba hakuna, yapo. Kuna kampuni za agriculture katika mambo ya mazao na vilimo na mambo ya kilimo, hayahusiani kabisa na mambo yote ya haram. Hayamo katika mambo ya ulevi wala katika mambo ya riba wala katika mambo ya nini, ni mambo ya kununua, mambo ya kilimo, biashara za kilimo na kununua, import na export na mambo haya. Kwa hivyo ikiwa ni shirika kama hilo ambalo linahusiana na mambo ya biashara za halali peke yake, Muislamu kuwekeza katika kampuni kama hii yajuz na halal inshallah. Lakini kuwekeza katika kampuni nyingine ambayo iko katika NSE lakini inaamiliana muamala wa haram. Kwa mfano Muislamu awekeze katika kampuni ambayo inaamiliana moja kwa moja na mambo ya haram kama vile benki za KCB na benki hizi zingine zinazojulikana zinazoamiliana na riba moja kwa moja, fahadha ma yajuz. Au kampuni ya mambo ya ulevi breweries, au kampuni ya mambo ya casino, mambo ya kamari, haya kadha kulluhu muharram. Muislamu kuwekeza katika mashirika kama haya kwa sababu ni mashirika yanayoamiliana na muamala wa haram moja kwa moja. Itabaki kampuni aina ya tatu, sababu katika taasisi kama hizi kuna kampuni ambazo zinaamiliana na muamala wa halali moja kwa moja kama vile agriculture na mengineo na mengineo. Kisha kuna kampuni ambazo zinaamiliana na muamala wa haram moja kwa moja kama vile mabenki na kampuni za ulevi, kampuni za casino na kamari. Kisha kuna kampuni ambazo zimechanganya, zinazo share hisa za mambo ya halali na zinazo share au hisa mambo ya haram, zote mbili ziko. Chukua kwa mfano kampuni ya Safaricom. Hii tunayojua. Safaricom ina share za mambo ya halali ambayo ndio hii mambo ya kupiga simu, pesa zinazoipata Safaricom katika M-Pesa, katika kupiga simu, katika internet na mengineo na mengineo. Kwa jumla bila ya kuangalia tafsiri. Kisha humo humo ndani ya Safaricom kuna sehemu nyingine ya faida kubwa, sio ndogo, faida kubwa inayofikia takriban mabilioni, inayopita mabilioni kwa hakika. Hata mimi mwanzo mwanzo nilifikiri labda ni faida ndogo, Lakini baadaye walikuja wakatangaza wenyewe kwamba ni mabilioni ya faida wanaoyapata kutokamana na mfumo kwa mfano wa Fuliza, ambao ni mkopo unaotolewa kwa riba. Kwa hivyo chini ya Safaricom kuna kitengo cha kukopesha watu, na watu wanakopeshwa kwa riba. Riba inayoleta faida kwa kampuni, na kampuni hii ina hisa au share katika NSE. Kwa hivyo unapowekeza katika kampuni kama hii, kuna masala yake mengine ambayo yanazungumzwa na fuqaha kwa urefu, na zipo aqwal ndani yake, ingawa aula zaidi kwa Muislamu kujiepusha. Aula. Kabla ya kuingia katika kauli nyingine ya ahli ilm katika masala haya kwamba kampuni kama hii inaangaliwa nisba, yani percentage ya muamala wake wa halali na percentage ya muamala wake wa haramu. Ikiwa percentage ya muamala wake wa halali ni mkubwa zaidi, unaweza kuamiliana na kampuni kama hii, kisha ile faida utakayoipata inasafishwa, inafanywa jambo ambalo linaitwa purification. Haya masala katika kauli nyingine wanazuoni ambao wameruhusu kupita katika njia kama hii. Kwa hivyo nafikiri inshallah kwa maelezo haya itakuwa swali hili ambalo limeulizwa limefahamika inshallah taala. Naam.